When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel.
Leo ni siku ya tatu ya kufunga, hivyo kila mtu anapaswa atumie mamlaka ambayo aliopewa na Mwenyezi Mungu kuvunja ngome zote za shetani.
Ni kweli inatupasa kuomba kwa imani kubwa ili kusambaratisha kila nguvu ambayo imehusika kumsambaratisha Pastor Obelo.
Ni kweli lazima tuwaoneshe Mungu wetu ni mkuu kuliko imani zao za kishirikina.
Kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu ni kwamba jina la yule mzee ambaye anajifanya ni Mungu mtu nalifahamu. Biblia inatupa tumaini. Amwaminiaye binadamu amelaaniwa, kwa sababu binadamu hufa. Ila atakayemwamini Mungu, yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni niko aliyeko na yuko. Kwa Biblia inatupa tumaini la kuendelea kuishi. Ukifa katika Kristo ni bado utaendelea kuishi.
Basi tuingie katika maombi. Naomba tushikane mikono, twende tukamwombe Bwana.
Kasongo yeye, mobali nanga, Kasongo ngana wewo, songa libala e. Kasongo yeye, mobali nanga, Kasongo ngana wewo, songa libala e. Kasongo yeye, mobali nanga, Kasongo ngana wewo, songa libala e. Kasongo yeye, mobali nanga.
Kiukweli sijategemea kupata surprise kubwa kama ya leo. Jennifer, ni muda mrefu sana umepita. Ila siku ya leo umenisurprise kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu nilikuwa najua umeshatoweka katika ulimwengu huu.
Najua ulikuamini kama bado nipo.
Ni kweli, ila bado unaonekana kuwa mzuri na unazidi kila siku kuwa mzuri zaidi.
Kasongo yeye, mobali nanga, Kasongo ngana wewo, songa libala e.
Wewe Karagosi wa Mzee Makoe, ina maana sasa hivi amekutuma tena kuja huku, si ndio?
Kasongo ngana wewo, songa libala e. Kasongo yeye, mobali nanga.
Sikutegemea ujue kama huu hapa. Japo nilikuwa na taarifa kwamba mtakuja, lakini sikutegemea kama itakuwa ni mapema kiasi hichi.
Wewe Njonjo, ina maana Mzee Makoe kakutuma tena, si ndio? Uje nipumbaze nitie dawa zako za kipumbavu ulizonitia hapo awali, kunifanya nashindwe kujielewa. Sasa sikia, nenda kampe taarifa Mzee Makoe, moto aliokoka sasa hivi haufai kuota, na sipoangalia utamuunguza yeye mwenyewe.
Karama, punguza jazba.
Mwache, kwa sababu anavyozidi kuongea ndo anatoa sumu mwilini mwake. Kwa hiyo mwache aongee ili aitoe sumu iliyopo moyoni mwake.
Wewe hujui, ndio maana unazungumza hivyo. Lakini ungejua kwamba huyu ndo kikaragosi wa mzee wangu, usingezungumza maneno kama hayo. Na huyu ndo alinipumbaza kunifanya mimi mjinga kutokujielewa siku zote hizo.
Karama, huyu ni mjomba wangu lakini mjomba, umeruhusu vipi mtu aliyemuua dada yako akakutumikisha?
Nadhani amtambui au atambui kila anachokifanya, ili atafikia mahala atatambua au mtatambua.
Baba,
Kwenda.
mzee wangu,
Mimi ndio mwanaume pekee mwenye uwezo wa kudhibiti tukio hili, lakini huyu mzee amekuwa ni tishio sana katika hiki kijiji. Nikisema tu nisubutu kupambana naye, basi nitakuwa nimeitoa roho yangu sadaka.
Mimi ni simba, najua kung'ata na kularua basi.
kweli ni shujaa ulioweza kuishi na adui yako siku zote na bila kumuonyesha kinyongo.
Ni kweli, na hata ulivyokuja wewe, na ndio maana nikaamua kukupumbaza ili usikumbuke chochote, kwa sababu mtu pekee ambaye stahili alipe kisasi, na nilijua kabisa ukifika moja kwa moja utalipa kisasi, kwa sababu hamna binadamu anayeweza kuvumilia yale yote yaliyotokea, na ndio maana nikaamua kukupumbaza. Na hii yote nilifanya kusudi mzee Makoe tu azidi kuniamini na kuniona shujaa,
Kweli yule ni baba yangu, lakini kwa alivyofanya sasa vinatosha. Nitahakikisha napambana naye kadri ya uwezo wangu wote kuhakikisha huu mji wa Sinza unakuwa sawa.
na hilo ndio jambo muhimu ambalo wewe umeliacha.
Mobali nanga Kasongo ngana wewo songa libala e Kasongo yeye. Mobali nanga Kasongo ngana wewo songa libala e Kasongo yeye. Mobali nanga Kasongo ngana wewo songa libala e Kasongo yeye. Mobali nanga Kasongo ngana wewo songa libala e.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninaachilia moto wako Bwana Mungu wa majeshi uliokuwa mbinguni ukapate kushuka
Asante Mungu Baba wa mbinguni kutufikisha siku ya leo, si kwa mapenzi yetu wala kwa matakwa yetu, bali kwa mapenzi yako. Wala sisi si bora kushinda wengine. Tunaenda kuisambaratisha Sinza, tunaenda kukemea wachawi wote.
Asante Bwana, kwa sababu ni Mungu unayetosha. Tunakuja mbele zako tukisema asante.
kila ngome zote za adui shetani katika ule mji wa Sinza. Naachilia Roho Mtakatifu, achilia moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo, nikakemea kila ngome zote za adui na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai.
Mzee Makoe ameshajua kila kitu.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo?
Kitu pekee cha kufanya ni sisi wote kuungana, kwa sababu wote tuna nguvu na tuna nguvu za ziada pia, na imani tukiungana tunaweza kumshinda mzee Makoe.
Tutaweza kumshinda kweli? Maana yule mzee.
Na ndio maana nikasema kinachotakiwa sasa hivi tuungane, lengo letu liwe hili moja wote. Sijui mmenielewa?
Hii ni ishara kwamba mzee Makoe ameshatuzidi akili na sasa vita ndio imeanza. Inapaswa tuondoke eneo hili, na kuanzia sasa, siku yoyote kuna vitu vibaya vinatufuatilia, na hii vita ni kubwa. Tuondoke.
When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel.
Nazingwenya baba kiti baba.
Wenyama,
Nazingwenya baba bakiti babo. Hey, hey, baba. Ayaba. Siyaqoba. Nazingwenya baba kiti baba.
Wenyama,
Nazingwenya baba bakiti babo. Hey, hey, baba. Ayaba.
Wenyama, Wenyama, Ingwe na mabala, ingwe na mabala, ingwe na mabala, ingwe na
Siyaqoba.
Njooni, nisogeni hapa.
Nazingwenya baba kiti baba.
Wenyama,
Nazingwenya baba bakiti babo. Hey, hey, baba. Ayaba.
Wenyama,
Siyaqoba. Nazingwenya baba kiti baba.
Wenyama,
Nazingwenya baba bakiti babo. Hey, hey, baba.
Kama panaonekana hakuna mtu yoyote hapa.
Wewe, huu ni mtego, usije ukajiachia nini ukasema hakuna mtu, watakuwepo. Makoi yule.
Nazingwenya baba kiti baba. Ngwenyama. Ngwenyama. Nazingwenya baba bakiti babo. Hey hey baba. Ayaba. Wenyama. Siyaqoba. Wenyama.
We Paula, ni hiyo fimbo ishaishiwa nguvu, zimeenda kwa wale wakina Pasta Kisorote, haina nguvu tena.
Hata hivyo mzee Makoe, unastahili adhabu hiyo. Umeua watu wengi sana, ukaona pia haitoshi, ukaiteketeza na familia yangu.
Jamani, hakuna njia yote tunaweza tukamsaidia mzee wangu. Mganga, hamna namna yote tunaweza kufanya tukaweza kumsaidia.
We ni kwanza usiniite mimi mganga, ni nguvu hatuna tena, wamezichukua wakina Pasta Kisorote, wamemtumia Bwana Yesu.
Hata hivyo anastahili, kaua wachungaji wengi sana. Kwa hiyo ni bora tu afe.
We Paula wewe.
Ni kweli, na mimi niliyafanya hayo kwa ajili ya upumbavu tu, sikujua ulimwengu niliokuweko si wa kawaida. Ila wachungaji nadhani wameniangamiza, wamenikomboa, huenda na mimi nikaokoka. Mnisamehe tu wanangu.
Ni tumshukuru Mungu tupo katika hali kama hii, kwa sababu ni tumefanya dhambi nyingi sana sisi, tulistahili kufa.
When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with
Pastor Kisiloti, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana ametupigania katika hili jambo.
Naam mchungaji, nimefurahi sana kusikia hivyo, maana hata jana kipindi nimelala usiku katika njozi, Mungu alinishushia maono. Nimeiona ile Sinza iliyokuwa nyekundu kama bendera imebadilika, imekuwa nyeupe kama theluji.
Hallelujah.
Kwa hiyo hapa kwenye moyo ninasikia amani, mpaka kwenye uso wangu ukiniangalia unaniona na nuru, kwa sababu nina amani.
Hallelujah. Yes.
Natamani sana Sinza nzima, kila mkazi wa pale alione neno la Mungu, aisikie Injili na asadiki.
Amina, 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 amina.
Sasa kitu kingine pasta, Waswahili wanasema mpango ni bora kuliko ndoto, lakini utekelezaji ni bora kuliko mpango.
Yes. Ni kweli.
Hatutakiwi kupoteza muda, tunatakiwa tukajenge makanisa mji wa Sinza, tusisubiri na watu wapate huduma.
Yes. Kabisa. Yes. Amina, amina, amina. Ashukuriwe Mungu aliye juu, maana kazi yake ni kubwa sana kuliko miungu yao wanayoitegemea wao.
God is with us, Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel, Emmanuel.